Tangulia kuzungumza hapa wamewapa pole na kazi ya Bwana. Mimi niwapongeze kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kuhusu Daudi alipotaka kumjengea Bwana hekalu. Mungu alisema atanijengea mtoto wako. Manake alikataa kujengewa hekalu na Daudi. Lakini wewe uliyeko hapa, maana yake nafasi yako ni ile ambayo Mungu amekukubali kumjengea hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tujitie moyo, tusizimie moyo. Nimefurahi sana. Unajua ukitoka kule inaonekana kule juu, nikasema askofu amefanya mambo yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nawapongeza sana, japokuwa ninawakuta bado hapa, lakini kwa kweli inatia matumaini makubwa sana. Mara ya mwisho nilipokuja hapa jengo lilikuwa halijaezekwa, mambo mengi yamesonga sana. Sasa wakati nakuja wasaidizi wangu wakoje, kumbe tulikuwa tunakuja kwenye hili kanisa ambalo gari tutakuwa tunaingia mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa ndo penyewe. Leo tu halijakamilika, lakini tukija tunachonga na gari mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa ujenzi. Niseme mambo mawili. La kwanza ni neno la Mungu ambalo tunalikumbuka siku zote, huwa tunalitajataja, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Pale kuna mambo mengi yameelezwa na sisi siku zote huwa tunakumbushwa. Mungu anasema wakiziacha njia zao mbaya, wakajinyenyekeza, wakamtafuta uso wake, ataiponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linasema hivyo, mimi na wewe tuungane pamoja katika mambo yote tunayoipitia kama taifa, lakini pia sisi kama watu tunaomcha Mungu. Kwa sababu kuna mstari, hebu naomba Biblia yako pale, maana kuna watu hatusomaji sana Biblia. Sasa ukizungumza hivi mtu anaona kama umetunga hivi, na sisi wanasiasa huwa tunaongea sana. Sasa acha niwasomee nasemaje. Samani katibu, naona hapa anatamani aseme maliza. Anatamani aseme maliza, muda wetu umekimbia kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anapotueleza sisi wananchi kwamba jamani, tumrudie Mungu. Neno kwenye Biblia lipo na Mungu amesema tukimrudia ataiponya nchi yetu. Sasa mimi wakati mwingine huwa nashangaa sana. Yaani sisi wenye imani, yaani rais anaamini katika neno, alafu sisi ambao ndio tunashinda na neno kila siku hatuamini katika miujiza. Mimi nashangaa sana. Yaani huwa nashangaa tunajaa makanisani lakini hatujui nguvu ya Mungu ikoje tukimrudia yeye. Na hapa imesisitizwa mambo mawili. Moja inasema ikiwa watu wangu, katika hao watu wako walioitwa kwa jina lake. Hapa nilikuwa nasikiliza sana nyimbo zikiimbwa. Wote hapa tumesema Yesu ni namba ngapi? Moja. Umeitwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo unasimamaje wewe kukataa miujiza ambayo wewe unaihubiri kila wakati? Yaani unasimamaje kukataa kwamba Mungu hana uwezo wa kutuondoa na shida ya korona? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kwenye hili, Mungu atusaidie sana. Sisi watu wa imani lazima tuoneshe imani. Na tunapomwamini Mungu, Biblia inasema Katika kitabu cha Waebrania 11, imani ni dhahiri. Ngoja nisome. Leo hapa. Leo tuko vizuri. Waebrania 11.
Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo.
Tunatosha hapo hapo. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sisi ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa imani. Hebu tuseme imani. Kama tunamwamini Kristo kwamba anao uwezo wa kutuponya, atatuponya kwa sababu tunayo imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani yetu, hata hasa sisi wa Pentekoste, katika imani hiyo haimaanishi hatutakutana na majaribu. Majaribu yatakuwepo, kifo kitakuwepo. Mungu haachi kuwa Mungu kwa sababu kuna mtu eti amekufa. Mungu haachi kuwa Mungu kwa sababu eti tuna ndugu anaumwa. Hata wewe mwenye imani ukiumwa, Mungu haachi kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo sijapewa fursa ya kuhubiri, lakini natamani watu wa imani tuoneshe imani. Mahali fulani niliwaambia watu, jamani, hii corona kweli ipo na lazima tuchukue tahadhari, lakini isitutishe. Nikawaambia watu, mimi nishaugua mara mbili. Lakini jamani, kwani mimi sina imani? Lakini si nimeugua mara mbili? Kwani Kristo hajawa? Kwani Mungu hajaacha kuwa Mungu nilipokuwa naumwa corona? Kwani ukiumwa malaria mbona unakuja nayo kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana sisi watu wa imani. Wakati mwingine leo sitasoma, lakini ningependa kuzungumza habari ya watu, maana kuna watu wao wanapenda sana tuzungumze tu habari zile chache chache za miujiza mikubwa mikubwa hivi, lakini hawasomi ule mstari wa miujiza ni kwa ajili ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue kwenye imani. Muujiza umekuja haukuja, bado mbinguni unakwenda na utamuona Kristo. Wewe utasema mimi nimeomba sana miaka yote hii Mungu hajajibu, anaacha kuwa Mungu. Na hata kukaa kwake kimya ni jibu, labda unachoomba hautakiwi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue kwenye imani. Hatuwezi kuwa watoto kila siku. Mtu ambaye ameokoka leo, na naamini wapo waliokoka leo, lakini wako waliokoka kitambo. Hapa kulikuwa na sherehe kubwa kabisa ya utumishi wa Baba Askofu, na mimi sikupata fursa ya kuja. Kwa hiyo leo pamoja na mambo mengine, leo mama pale atakabidhiwa fedha za supu, baba akale supu, kwa sababu ni sherehe kubwa. Tunapotajiwa umri wake baba yetu, tunapotajiwa umri wake katika utumishi, tunaamini nini? Kwamba alikuwa anaimba kwaya kila siku au kwamba kila siku yeye neema tu? Hata akikwambia kwamba mimi nina neema kila siku, iko siku mama nyumbani alimwambia leo vipi bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopita katika haya, tujitie moyo katika Bwana. Ikiwa muujiza utakuja na uje ukukute ukiwa salama, lakini hata kama haukuja, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya, watapanda juu kama tai, kwa mbio hawatachoka, kwa miguu hawatazimia. Bwana nifunze, unifunze kukungoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia haisemi hatutatembea. Kutembea tutatembea, tutakutana nayo yaliyoko njiani, lakini tunaambiwa nini hapa? Hatutachoka, hatutazimia. Sasa wewe ukizimia ni wewe umezimia, sio sisi wote tumezimia. Katika taifa hili wako watu waliosimama na Mungu na tutavuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea wewe imani yako inapelekwa na upepo namna hii, oh, mtaani kwangu nani nimemsikia naumwa kalazwa, na fulani tumezika juzi, ni wewe. Wenzako wenye imani wanasonga mbele, wamesimama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojeao Bwana, ambao naamini sisi wote humu ndani tunamngoja Bwana. Hebu nione vigelegele vya watu wanaomngoja Bwana. Kristo akupe nguvu mpya. Kristo akupe nguvu mpya wewe umngojeaye. Unapochoka katika kule kutembea, akutie nguvu. Kanisa la Mungu, Mungu awabariki sana. Mama, naomba unifikishie salamu kwa baba. Tunawashukuru kwa maombi yote mnayoliombea taifa hili. Inawezekana kabisa msipate fursa ya kumsikia kila mtu akimtaja Askofu Mwaisabila, tunashukuru kwa maombi, lakini muamini viongozi wa nchi hii wanatambua mchango mkubwa unaotolewa na baba askofu na viongozi wote ambao anaongoza nao katika kazi ya Bwana, lakini pia katika kuwatia watu moyo. Ndio maana sisi tuko hapa, hatujajifungia nyumbani. Tumekuja kwenye ibada kwa sababu tunajua Kristo yuko hapa na analo neno la tumaini kwetu sisi wote. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana kwa sherehe nzuri ambayo mlimfanyia baba yetu na mama yetu. Sikuweza kupata fursa ya kuja, lakini nilipata habari zenu. Nyie ni watu wema na Mungu awabariki sana. Na mimi leo tunazungumza sana kuhusu ujenzi, ila hata mimi pale mchango wangu upo. Kama kuna mtu mchango wake pale hamna, alete fast, maana kanisa litakapokuwa zuri sana lazima mtu ujue pale tofali lako lipo au halipo. Na watu sisi naamini kabisa kanisa lile tunaliona ni kubwa, lakini litakuwa halitoshi, kwa sababu tukishamia kule watu watakuja wengi. Watu si tunapenda vitu vizuri jamani. Ila kuna watu wamejipa kazi ya udaudi, yaani yeye kama kakatazwa vile, akisikia watu tunaenda kukata miti wapi, anasema mnakata ya nini? Mungu mwenyewe atafanya hivi, fanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo mniwie radhi sana. Leo atapewa mama hela ya supu kwa ajili ya baba. Ujenzi tutafanya siku nyingine. Asante.